Hakuna shule ambao haina madawa kulevya. Shule ambao haina madawa kulevya ama institution haina madawa ama haina changamoto ya madrug ni shule ama institution ama college ambao haina wanafunzi na haina walimu na haina kamati. Iwe tu ni jengo tu, utakuwa hakuna drugs. So umesema vizuri sana, mtu yoyote anaweza fikiwa katika utumizi wa madawa kulevya,
Maanake ni sumu, ni sumu.
lakini culture yetu, ile background zetu, ile upbringing yetu tumeikubali, tumeiendekeza, tumeona hii bangi iko sawa, huyu mtu yuko sawa, wewe tumia hii lakini usifike kwenye unga. Mtu yuambiwa hivyo jirani yake, wewe ulikuwa tumia miraa uko sawa, lakini umeingilia maduni, angalia wajilalia lalia tu hapa. Labda yule mtu alikuwa akitumia miraa yuwasimamia familia, yuwaleta chakula, lakini alivyoingilia hivi ikawa yuko chini. Sasa yuataka arudi kwenye ile hali yake ya kuweza kusimamia, lakini huwezi kumwambia rudi katika ile responsibility yako, ukae kama mwanamume ama mwanamke ambao unasimama ama unachunga nyumba yako bila kutumia. Hatuwezi kumwambia hivyo. Na wengine wanakulia katika culture ya drug kwa sababu ameinukia, ameona ndugu yake, babake, sistake yuatumia, na yeye amefanya nini? Amegraduate pale pale.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kututilia taufiki katika kikao chetu hichi cha kila Ijumaa, ambapo alhamdulillah kwa neema zake tumekuwa tumefikiria mbali sana ili katika kuwatoa watoto wetu katika majanga tofauti tofauti kwa kuweta speakers wa kila sampuli hapa. Leo alhamdulillah tumefaidika kumwita speaker ambaye kimimi nasema tuna mlule wa kumtoa nyoka pangoni, leo ndio tuko naye hapa. Kwa hivyo Sheikh Taib, tumetaka siku nyingi tuwe nawe, lakini kila kitu kina siku yake. Kwa hivyo mimi bila kupoteza wakati nataka uone standi ya watoto wetu ambapo sasa hivi wewe umejipanga ili kuwapa lecture hawa watoto. Kwa hivyo uone msimamo wao, vijana wetu ni watoto wa aina gani na waelekea wapi, ili katika mchuruzo wa maneno yako ujue wazungumza na vijana wa aina gani. Vijana, tuko tayari kumkaribisha mgeni wetu leo, yule wa kumtoa nyoka pangoni leo amekuja. Kwa hivyo tuwe na makini, tumkaribishe kwa slogan yetu, ajue msimamo wa Old Town uko vipi, wazee kwa watoto. Bismillahir Rahmanir Rahim. Trial mwanzo. Subhanallah. Mashallah, mambo tayari, mambo tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Huno ndio mfano ambao wewe watoto ambao utawaadresi wawaona ile energy yao. Kwa hivyo jipange, Sheikh Taib, leo uko mahali ambapo Utakachozungumza hapa watoto wataabsorb insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukrani kubwa sana kwa Allah mwanzo kuweza kuniwezesha. Ni hii ama nini? Halo. Kwa sawa hapo? Halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natoa shukrani kubwa sana kwa Allah mwanzo kuweza kunipatia muda na wasaa kuwa hapa leo. Chairman, nashukuru sana kwa walishi wenu. Najua tulizungumza kwa muda lakini ikawa haijapangika. Inshallah leo tumeweza kuja hapa, na natoa shukrani kubwa sana kwa kamati yote. Tulikuwa kwenye ile end of year celebration na niliona ile energy na leo pia nimeishuhudia alhamdulillah. Na bila kupoteza wakati natoa shukrani kubwa sana pia kwa wazee ambao wako hapa, vijana wote ambao mko hapa. Nafuatilizia hizi motivational session kwenye online ambao mki update, na nimeona kuwa kuna changes kubwa sana katika wale ambao wanakuja kuzungumzia na wale ambao wanazungumziwa na wazee ambao wako hapa. Mada yangu ya leo nimechagua sumu tamu. Nafikiri ndugu yangu Ome hapa niuliza topic leo utazungumzia nini Ijumaa inshallah. Lakini kwa muda wa miaka 22, chairman, the first presentation ambayo nimefanya nikiwa katika age of 17 18 kwenda kwenye radio station ya kuzungumzia, at that time ilikuwa ni Pwani FM peke yake, na mada ambayo tulipewa katika hiyo ilikuwa ndo hii sumu tamu. So kwa nini sumu tamu? Na mada yenyewe kwa nini tuizungumzie wakati na wasaa kama huu? Mwanzo ukiangalia hili jina ni sweet poison. Kwa Kiingereza ama metaphorically imetumika kuangazia yale matatizo ambayo yanapatikana kwenye madawa kulevya. Kwa sababu yule mtu ambaye akitumia madawa kulevya, alhamdulillah, Ismail amezungumza, Walid amezungumza hapa, tukaona zile changamoto ambazo tumezungumzia. Leo tunataka tuangalie kwa kina, najua muda ni mdogo kuzungumzia zile drugs zote ambazo zitakuwa. Kwa hivyo tutaka tuzungumzie kwa upana na tuzungumzie kwa undani kidogo, alafu inshallah chairman, labda tukiweza kuendelea tutakuwa tunagusia labda mada moja moja katika zile ambazo tuangalia. Muhimu katika umri na ile age ambayo tuko hapa na wazee wetu ambao wako hapa, lazima tufafanue umuhimu wa kuweza kuelewa hili neno mwanzo drug. Drug ni kitu gani? Ama linatupatia changamoto gani sisi tukilizungumzia? Na kwa muda wa miaka 20 alhamdulillah, na sahii tumeweza kuangazia masala ya madawa kulevya. Kwa nini? Kwa sababu zile changamoto ambazo zinapitia mtu kutumia madawa kulevya ni mingi sana. Kwa hivyo tukidefine no drug ni any substance that alters the way we feel, behave and act. Vitu vitatu vikiweza kutubadilisha vile tunavyohisi, tunavyofanya na tunavyoimiliana na watu, hii kitu ni drug. Hii kitu inakuwa inakubadilisha ile hali yako, unasikia katika ile kutoka labda katika ile maumivu, unasikia pain imeondoka, umesikia labda kichwa kinakuuma, inarudi katika ile hali yako ya kawaida. Hii ni drug. So katika drug abuse hapa ndo tuna shida. Ukiangalia zile changamoto ambazo zapitia watu, wanapawa dawa ama wamepawa prescription ama wamepawa njia ya kuweza kutumia dawa, labda watumie Piriton 1 times 3, mtu anatumia ile sachet nzima ya Piriton kwa mara moja. Hiyo ndo drug abuse. Kwa hivyo kwa nini tulizungumzia hili janga la madawa kulevya, na tukielewa kuwa hii, the way it feels, the way we act and behave ndo inatupatia sisi changamoto ya kufanya nini, ya kutumia hii dawa. So tukiangalizia katika mwambao wa pwani, coastal region, tunaona kuwa takriban tuna watu ama watumizi wa madawa kulevya takriban 100,000, 100,000, na hizi ni kuangalia zile bangi, miraa, alcohol na heroin.
Katika zile changamoto ambazo tunazipata sisi kila leo katika kituo chetu na kuweza kuhamasisha vijana, tumeona ule umri umeshuka chini. Ule umri wa utumizi wa madawa kulevya umeshuka chini. Ilikuwa tunazungumzia the age of 25 to 35, lakini sasa tunazungumzia at the age of 15 to 25. Kwa hivyo hawa ambao wanatumia madawa kulevya, hawa ambao wanajiunga katika madawa kulevya, wamepitia stages ambao umri ambao uko hapa. Naona katika miaka 5, 6, 7, 8. Ukiangalia yule mtu ambaye ametumia madawa kulevya katika umri wa miaka 15, hakuanza pale pale kutumia heroin katika miaka 15. Alianza kutumia stepping stone, zile drugs za chini, bangi, miraa, alcohol, hatimaye akafanya nini? Akafika katika utumizi wa madawa. Kwa hivyo motisha vijana ambao leo tunataka kutoa hapa ni kuwa lazima mwanzo tuelewe hii drug ni nini, inatuathiri vipi sisi tukitumia, na drug abuse ni kitu gani, utumizi wa madawa kulevya kupindukia, kupita kiasi kile ambacho chatakikana. Kwa hivyo katika migawanyiko ambayo iko classification ya drugs ambazo ziko katika nchi yetu ya Kenya, viko vigawanyiko viwili vikubwa sana ambavyo vinatatiza sana. Moja ni ile legal drug na illegal drug. Legal drugs na illegal drugs. Hizi ni vitu viwili ambavyo Kenya nzima inatambua kuwa hizi vitu vinaruhusiwa na hivi vitu wafanya nini? Haviruhusiwi. Kwa mfano ambazo zaruhusiwa ni gani? Vijana, here we are. Alcohol, sigara, miraa, naam, mogoka, tumbaku, sigara, naam, ugoro, bugizi. Bugizi zaruhusiwa. So turuke kwenye illegal. Illegal drugs ni gani? Bugizi.
Zinaruhusiwa kikanuni.
Yes, najua. Ni gani ambazo zinaruhusiwa? Bangi. Bangi inaruhusiwa? Hairuhusiwi. So hivi vigawanyiko ni kwa misingi ya sheria zetu za Kenya. Zile kanuni, zile mikakati ambayo imewekwa Kenya, hizi ndo vigawanyiko viwili vikubwa sana. Na hatusemi kuwa hizi zimeruhusiwa ni tumefanywa nini sisi turuhusiwe kutumia. Lazima tuelewe kuwa ukitumia dawa kama hizi ni illegal ambazo haziruhusiwi kutumika hapa nchini. Ambazo zaruhusiwa kutumiwa ni zile ambazo zimepitishwa kisheria, lakini zina athari kubwa pia katika miili yetu. Kwa hivyo lazima tuelewe. Na katika hivi vigawanyiko viwili kuna vigawanyiko vitatu ambavyo sasa ndo classification ya hizi dawa zote. Ya kwanza ni stimulant, ya pili ni depressant, ya tatu ni hallucinogen. Stimulant ni ile ambayo ukitumia it increases the central nervous system ambao ni spine na spinal cord. Central nervous system ambao ni brain na spine. Inakufanya nini? Ina increase the activities of the central nervous system. Inaongeza. Ukitumia ile dawa unaifanya nini? Unasikia moyo wako unafanya nini? Unapiga mara mbili mara tatu. Kama ukitumia miraa, ukitumia caffeine ambayo iko pale. So ni muhimu sana tuelewe ile stimulant inafanya kazi vipi kwenye miili yetu, ambayo ina increase ile the activities of the central nervous system. Depressant inafanya nini? Inaduaza. Inafanya huyu mtu afanye nini? Awe na ile slurred speech, awe na sauti yake inarudi chini, kama vile mfano ukitumia heroin inakufanya wewe ufanye nini? Urudi chini katika ile sauti yako, ambayo ina decrease the function of the central nervous system. Ya tatu ni hallucinogen ambayo inapeana spectrum ya upana mkubwa sana katika kufikiria, katika kuwa unakuwa unadua, unakuwa labda unachangamka, inakupatia changamoto aina mbili katika ama tatu katika utumizi wake. Kama vile bangi. Unaona mtu anavuta bangi anadua, mwingine afanya nini? Afanya mazoezi zaidi, si ndio? Mwingine anakula zaidi, mwingine hataki kula zaidi. Hiyo ni mfano hallucinogen katika utumizi wa madawa kulevya. Kwa hivyo ukitazama katika mwelekeo wa utumizi wa madawa kulevya, Kwa nini mtu anafikia ile hadhi sasa, tukiangalia zile changamoto katika zile nyanja tatu ambazo tumezungumzia, kwa huyu mtu anafikia mahali sasa anatumia madawa kulevya kila siku, kwa sababu sasa imemwathiri kwenye ule mwili wake. Kwa hivyo age kama hii, alhamdulillah, bwana chairman, ni muhimu sana kuweza kukumbushana kama hivi na kupeana njia kuwa tatizo la madawa kulevya, ile hali ambayo ina create temporary kwenye mwili yetu, ukianza kutumia mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu ya ile euphoria ambayo unapata kila siku unatumia, inakufanya wewe kila saa unafanya nini? Unarudi katika kutumia. Lakini kuwa hapa kuangalia katika hii halka, hizi harakati ambazo tunafanya, inakutoa hii time ambayo wewe unakuwa hapa, inakupatia challenge wewe mwenyewe kukaa bila kurudi katika ile mahali ambapo watu wanatumia. Changamoto kubwa sana vijana ni ile peer pressure ambayo tunaipata katika jamii, kwa sababu ukiangalia ile energy ambayo iko hapa, ile spirit ambayo iko hapa, haiko pale nje, haiko pale maskani ambapo watu wanatumia madawa kulevya. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa hapa na kujoin. Kwa hivyo ukiweza kuweza kutambua ile drug ni nini na drug abuse ni kitu gani, unaweza kujiweka mbali kuweza kukaa bila kutumia madawa kulevya. Ukiangalia tatizo ya wale watu ambao wamefikia katika ile hali ya utumizi sasa, ndugu yangu Ismail hapa amezungumzia kwa undani alikuwa vipi mpaka akaingilia katika ile hali. Kwa hivyo sisi tunaangalia zile strategies za kuweza kuangalia. Mwanzo ya kwanza ni prevention kama hii ambayo tunazungumzia hapa. Tunafikia watu ili wafanye nini? Wasiweze kutumia. Labda umeonjaonja, umekuwa katika ile hali ya kuanza kutumia, rudi nyuma. Turudi tuangalie ile prevention strategy, wewe kutofikia katika ile utumizi ya wewe unatumia kila siku, unataka utumie ili uishi na uishi kutumia. Ile ni hali kubwa sana ambayo tunasema sasa ile inafikia katika ile hali ya addiction, kwa sababu unaanza kutumia kidogo kidogo occasionally. Leo kuna mpira, leo kuna Champions League weekend kuna Premier League, unatumia kidogo kidogo. Na hizi ndo zile drugs za kwanza za kutumia. Mogoka mmetaja vijana, miraa mmetaja ugoro. Hizi ndo vitu kidogo kidogo. Na sasa kuna vape, zile shisha za electric. Unafika pale unatumia bangi, mtu ana roll anakupatia, baadaye wewe hujui ndani yake imetumiwa nini. Ukivuta unafanya nini? Unakuwa katika ile hali ya utumizi. Na it takes 3 times wewe kutumia ile bangi ambayo imetanganywa na unga, mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, ile brain yako, the euphoria part of it, ifanye nini? Itake kujua ile bangi ulitiliwa nini. Wengi katika wale ambao wametumia katika kufika ile hali ya kuwa unatumia sasa heroin, inakupatia changamoto, utaki yani huwezi kuwacha kwa sababu ushatumia na ile mwili wako usha respond kuwa kuna kitu hapa nimekosa. Na wengi katika wale ambao wamepitia katika program tumeweza kujadiliana nao na kuzungumza nao, wanakuambia ile mara ya kwanza kutumia, kwa sababu heroin ndo drug ambayo inatupatia changamoto kubwa sana. Kweli mogoka ina changamoto kubwa, miraa ina changamoto kubwa, alcohol ina changamoto kubwa, lakini kwa population ndogo ambao inaitumia madawa ya kulevya katika ile 100,000, tuseme labda katika 30,000 ya wale watu ambao wanatumia, ni population ndogo sana ukilinganisha na general population yetu ya Kenya nzima na ukilinganisha population yetu ya Mombasa. Kwa hivyo itakuwa ni fraction ndogo sana ambao imeathirika, lakini changamoto zake ni kubwa sana. So mtu akianza kutumia ile bangi, akianza kutumia mogoka, baadaye ikawa haimshiki, anafika sasa kutumia alcohol, haimshiki, anakuwa anatumia bangi tena zaidi, haimshiki, anafanya nini? Anaingia katika heroin. Na hii heroin sasa ni katika zile illegal drugs ambazo haziruhusiwi na imefall katika ile depressant ambayo ina lower the activities of the central nervous system. Na hapa ndo tuna changamoto kubwa sana ambao Vijana lazima tuielewe. Ukianza kutumia heroin, unaanza kuvuta, unaanza kuivuta, unaanza kuisniff, baadaye unafanya nini? Unaingia kwenye injection. Hapa ndo tunapata athari kubwa sana ambayo ustadha amesema. Tuna center yetu ambayo iko hapa Kibokoni, tunajaribu kuangalia ile correlation ya drug abuse and HIV. Wingi watumizi wa madawa kulevya inafika hadhi hata ile sexual libido ama ile kukaa kuwa na kufanya ngono na mke wake mtu inakuwa hawezi tena kwa sababu ya ile drugs. Kwa muda mrefu sana hajafanya ngono na mke wake, inafanya nini? Inampitia yeye sasa katika utumizi wa ile sindano, na yule mtu ambaye ameathirika anatumia sindano moja, anafanya nini? Anajiambukiza HIV. Kwa hivyo katika madhara zile afya ya kimwili kurudi chini, kudhoofika kubwa sana, ambao tunajaribu kuiprevent katika harm reduction program yetu ni kuangalia yale maambukizi mapya tuweze kuyazuilia yasiweze kuingia katika jamii ambao watu wanatumia madawa kulevya kwa njia ya sindano. Kwa sababu ikiwa tutaweza kuzuilia kutoingia HIV katika wale ambao wanatumia, tunaweza kuwapatia njia mbadala wao kurudi nyuma na kupitia rehabilitation kama vile Walid na Ismail amepitia kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Lakini ikiwa tutachelewa na tutakuwa hatuko serious katika kuavert zile new infection katika upande wa wale ambao wanajidunga, itakuwa wakirudi kujinasua watakuwa bado wana athari ya HIV katika miili yao. Kwa hivyo hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo vijana muhimu sana tuelewe. Watu wataanza kidogo kidogo katika mogokaa, wataanza katika ugoro, wataanza katika bangi, hatimaye watafikia katika ile athari ya kuweza kufanya nini? Kutumia dawa ambayo inampatia changamoto ya yeye kurudi nyuma sasa kiafya, kiakili. Na hapo kwa ni kiafya ndo sasa kuna ile kuzorota kwa afya yako, kurudi chini katika ile the sense of well-being, haulali vizuri, hauna mahali ya kulala, nutritional support yako imeenda chini, kiafya umeshuka chini, alafu hatimaye sasa unaingia kwenye janga la HIV. Kwa hivyo muhimu sana kuweza kuangalia katika mujtamaa wetu hawa ndugu zetu ambao wametumia madawa kulevya. Muhimu katika zile strategy ambayo nimesema prevention, treatment and rehabilitation. Kwa hivyo moja kubwa, chairman, nimepewa kongole kubwa sana kwa hii classes ili kuweza kuwa pamoja na tufanye pamoja katika zile prevention program, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi fikia watu wote. Kwa hivyo ni muhimu sana ustadh na kamati yenu na chama, vipi tunaweza kueneza ino prevention program, kwa sababu tukiweza kuzuilia wale ambao hawajaingia itakuwa kubwa sana ile changamoto ambao tunao itapungua katika wale ambao wako ndani wamevama katika madawa kulevya. Vipi tutawapa njia mbadala kurudi katika ile hali yao ya kawaida? Itakuwa ni rahisi, itakuwa kila mmoja anafahamu, na vile wakati ambao tuko na social media na internet ambao iko, hatuna njia kusema sasa hatuwezi fikia kila mtu. Tunaweza fikia watu wengi, tukawapatia mafunzo, tukawapatia training, na inshallah kama itawezekana, ili tuweze kukagua dawa moja baada ya moja chama, kama ni class kama hivi ama ni session mahali ambapo tunaweza kuweka a day, tuzungumzie ino drug prevention ni nini, strategy yake ni nini, tutengeneze toolkit ambao wao wenyewe sasa wanakuwa ni peer ambassadors kwa wale wengine, wanaweza kuwapatia motivation vile tulivyosema, ile energy pale, say no to drugs, stay away from these vices ambazo zatusumbua, and how do we give that information to another colleague ambao unakaa naye pale skuli. Kwa sababu kitu ambacho kinaniregesha nyuma ama kinaturegesha nyuma sisi chama na vijana na wazee ambao kwa hapa, familia ndo watu wa mwisho kabisa kujua na kutambua na kuamini kwa kijana wao anatumia madawa kulevya. Inaweza fika mwaka, miaka miwili, mamangu ama babangu hajui kama mimi natumia madawa kulevya, lakini rafiki yangu pale maskani anajua, na yuajua lini ulitumia, na siku ya kwanza ulitapika, ulikaa labda kichwa chako chini, maguu juu, ile akti yote uliofanya yeye ndio yuaijua. Lakini mzazi wako akiambiwa anasema no, hawezi huyu kijana wangu.
So family zetu ni watu wa mwisho kabisa kujua na kukubali kuwa kijana anatumia madawa kulevya. Kwa hivyo lazima tuweze kufanya ile awareness, tuweze kuwapatia mafunzo waweze kukubali mapema, kwa sababu wakiweza kukubali mapema, mwaka ni muda mrefu sana kwa kijana kutojulikana nyumbani kama yuatumia madawa kulevya. Na hizi changamoto zatoka vipi, zafikia vipi mpaka mzazi anakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuelewa? Mwanzo ile pattern ya nyumbani, mzazi anatoka asubuhi, kijana anatoka asubuhi, akirudi mzazi labda ashalala, ama akirudi kijana ashalala. Kwa wiki labda watu wanaishi katika nyumba moja lakini hawaonani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Disjointed families, ile separation, mama na baba wameachana ama divorce, mama anakuwa kwake, baba anakuwa kwake, yule kijana yuko katikati. Akienda huku yamba kwenda kwa babako wewe. Ah, wewe mkwa kama mamako, nenda kwa mamako. You are confused pale katikati, mwisho yafanya nini? Yajitoa, haezi kwenda huku ama kwenda huku, aende kwa nyanya ama kwa hababa ama akae maskani. Family acceptance, kumkubali yule kijana. Tumezungumza na mashule, tumezungumza na colleges. Si njia nzuri ya kuweza kuangalia umepata kijana amepatikana na lighter, amepatikana na vape, wamfukuza expulsion kutoka shule, ataenda wapi? Najua kuna vijana hapa labda kwenu katika shule kuna wengine wamefukuzwa, wamepewa suspension wiki 2. Hao ndo tunataka tuwafikie, tuwalete karibu. Bwana Chama, tukisikia cases kama hiyo, tujaribuni tuangalie vipi tunawaleta karibu, kwa sababu wakikaa mbali na program, wakikaa mbali na wazazi, wakikaa mbali na institution kama hii ya motivation ama zingine ambazo zinahamasisha watu, watakwenda pale mahali karibu. We hauna mahali, njoo hapa utapata mahali, utakula, utavuta, utakaribishwa mara ya kwanza kwa sababu una pesa. Baadaye ikiisha unafanya nini? Na wewe unafanya nini? Una hustle. Kwa sababu umri wa kutumia madawa kulevya ukitumia katika ule umri mdogo, unakuwa sasa unaendeleza kwa muda wa miaka 5, 10 bila wewe kutahamali ile miaka. Unaweza kukaa na mtu ukazungumzana, anasema mimi nilianza kama last year 2 years, lakini yule rafiki yake asema huyu ametumia karibu miaka 5 ama 6 sasa. Kwa sababu hata pia ile fikra ya kukumbuka kuwa nimetumia jana ama juzi hana, kwa sababu ya ile mbio, ile focus ya kuweza kupata ile drugs ambao ili maintain ama imemsustain ile use yake ya matumizi yake na kuweza kupunguza zile pain. Kwa sababu kwa muda mrefu mtu akitumia any drug zile ambazo tumezitaja, ukikosa kwa siku moja ama masaa, yategemea na ile drug ni intensity gani ambayo unatumia, ni hard drugs ama soft drug, unapata ile kichwa, unapata pain, wengine wanaharisha, wengine wanatapika kwa sababu hawajapata ile drug of choice yao ambayo ya kutumia. Kwa mfano mdogo tu, vijana na wazee, kuna wale ambao wanapenda chai, si ndio? Ukipiga maghrib pale kama umefunga, ukishafuturu unafanya nini? Unapata kofi ama unapata chai, si ndio? Ndio usema wengine wanasema kichwa kidogo kinafanya nini? Kinatulia. The same system ambayo huyu mtu anatumia ile chai ndo tuilete katika yule mtumizi. Yule mtumizi anatumia mogoka kila siku, sema leo mfungie hapo, atakuwa na hasira, atakuwa agitated, atakuwa hawezi kusikiza kitu chochote kwa sababu hajapata ile drug of choice yake. Kwa hivyo lazima tumwelewe yule pia mtumizi zile challenges ambazo anazipitia. Ukiangalia challenges za heroin ambayo ninaizungumzia kwa upana, ni changamoto kubwa sana, kwa sababu huyu mtu akikosa kutumia atakuwa na withdrawal symptoms. Anaweza kutapika, anaweza kuharisha, pain katika miili yake, hawezi kuconcentrate kabisa na kitu chochote katika kile ambacho utamwelezea. Lakini akishavuta, akiwa kwenye ile temporal ama ile optimum point, anaweza kaa chini sahi akakusikiza, akaengage na wewe. Ismail nafikiri alizungumzia katika mada yake hapa, na nilikuwa katika ile peak Ya Ismail kuweza kuwa katika ile hali yake chini ya utumizi, alikuwa hasikizi mtu. Alhamdulillah tumeweza kuwa naye na akanisikiza, tukakaa chini tukachanganua mambo mingi sana ya zile challenges ambao alikuwa nazo, na pia alikuwa na maswali mazito sana, anaweza kuacha vipi? Hilo ndo swali kubwa sana kila mtumizi wa madawa ya kulevya na anajiuliza yeye mwenyewe mwanzo, anaweza kujinasua vipi ama anaweza kutoka vipi? Kila mmoja ambaye anatumia anaweza kujinasua. Kwa ile experience alhamdulillah ya miaka 20 na sahii, naamini kila mtu ambaye ametumia madawa kulevya, ile hadhi ama ile quantity ama ile intensity ambayo amefikia, anaweza akikaa chini, anaweza kurudi katika ile hali yake ya kawaida, anaweza kurudi katika ile hali yake ya kawaida na zaidi ya pale alipofika. Fikiri ustadh amesema hapa, Ismail ni katika wale vijana ama watu wa kwanza kwanza ambao tumeweza kupatana nao katika hii awareness outreaches na kuweza kuwafikia, na alhamdulillah sasa tumekaa naye hapa, anatupatia nguvu sana na Walid kuonesha kuwa hiki kitu kinawezekana. Na pia ilifikia katika ile ile hali yako ya ile age ya miaka 6, 7, 8 kama alivyoeleza, ndo akaanza kuingilia katika utumizi wa madawa. Kwa hivyo haina tofauti, haina tofauti kwako, kwangu na yeye, kwa sababu katika ule umri wetu kama hapa pia sisi tulikuwa na changamoto moja ama mbili ambao mimi mwenyewe pia nilizipitia, kukimbia madrasa, kukimbia shule, lakini ukajipata katika misukosuko ya vikundi, maskani, lakini ukirudi sasa, ukifikiwa, alhamdulillah, katika ile time pia sisi tulipata watu kama chama walituleta karibu, turudi madrasa, tuweze kuwa na vikao. Ndo hapo chanzo changu mimi kupatana na almarhum Murad Saad ambaye alianzisha hii Reach Out. Tulipatana naye kwa sababu ya awareness kama hii chama. Tulipatana naye na changamoto akatupatia kama hiki kikao, akasema, akatufundisha madawa kulevya, akatupatia challenge kama vijana, vipi tunaweza kuja na mbinu ya kuwasaidia wengine through skit, through play, through poem. Sisi tukachagua play, kuweza kuitengeneza play, na tulikuwa maskani Majengo, tukaja tukakaa chini madrasa tukatengeneza play ambao ilifana sana bwana chama. Tulitembea nao Mombasa nzima, tukaenda Malindi, tukaenda Lamu. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Lamu kufanya awareness, na hii ni positive motivation kwa unaweza kama kijana. Nakumbuka last session Bwana Fathi alikuwa hapa akazungumzia kwa you give the best of what you have. Ndo hiyo si tulifanya bwana chama. Tulikuwa hatujui mambo ya play, hatuna elimu ya kuhusu hiyo play, lakini tulitafuta wale watu ambao wajua, tukawaeleza sisi tunataka kutengeneza play ya kufanya awareness ya drug abuse, na alhamdulillah waliweza kutuelekeza, wakatufanyia mazoezi, tukawa tuna perform every day, na kila siku lazima uje from Maghrib to Isha tufanye session kama hii, tuingie kwenye mazoezi, tu practice na turudi nyumbani baada ya tushaswali Isha. Kwa hivyo it is possible. Na vile mnavyosema ile energy ambayo iko hapa, yes we can, kweli inawezekana. Na alhamdulillah baada ya miaka 10, miaka 15, 20, tutataka kuona nyinyi ambao mko hapa mumechukua uongozi mahali pengine, na mnaweza kuwapatia motivation, mnaweza kuwafundisha wale wengine ambao wako pale chini, na yawezekana ikiwa wewe mwenyewe ile attitude yako, ile positiveness yako, ile willingness yako ya wewe kukubali kuweza kumfundisha mwingine na kumshika mkono mwingine. Hii itategemea wewe mwenyewe, ile attitude yako ya kusema mimi sitaki kutumia. Changamoto kubwa sana katika wale ambao tunawafikia, wanakwambia ile peer pressure, availability of the drug, the cost ya ile drug, shilingi 20, stiki ya bangi shilingi 100, bugizi mmetaja labda shilingi 10 10, ukipata 100 unapata the whole sachet. Lakini wewe ikiwa attitude yako iko vizuri, principle zako ziko vizuri, ile tarbia nyumbani umeweza kuipata vizuri na umefanya reinforcement vizuri, unaweza kusema mimi sitaki kutumia. Una uamuzi wewe mwenyewe.
Inafika wakati Ismail hapa na vile alizungumzia kwenye session yake, wataka kujitoa, wataka kurudi kwenye ile hali yako ya kawaida, lakini hauwezi kwa sababu umevama katika ule utumizi wa madawa ya kulevya. Kwa hivyo lazima tuwe na ile attitude mzuri, lazima tuwe na ile positiveness ambayo tuko nao na willingness ya kusema mimi sitaki kutumia. Hakuna mtu katika hii miaka 20 ambayo amekuja asema kuna mtu amenishikia kisu ama amenishikia sindano ananiambia tumia hii dawa. Hakuna. Yeye mwenyewe atasema mimi nataka kujua, ile ignorance. Hajui ilikuwa hii kitu yaonjeka vipi, wataka kuionja. Asema nikimwona mwenzangu maana yuadona, yuafanya hivi, yuasikia vipi ile. Ile the sense of well-being, ile euphoria, yuapata vipi, yuasikia vipi. Na yeye wafuta bangi hawi kama yule. Atachukua na yeye fanya nini, aongeze, avute. Pale ndo wewe wavama katika utumizi wa madawa kulevya aina ya heroin. Kwa hivyo vijana, changamoto za madawa kulevya ziko kila mahali, ziko pembeni. Hapa Old Town hatuko immune. The whole of Kenya hatuko immune. Kwa hivyo ni wewe kusimama na kusema hakuna ama hauwezi ama hautaki kutumia madawa kulevya. Kila mmoja wetu ana uamuzi wake mwenyewe, na tukianza katika hii age ndogo kusimama na kutaka kusema ule uamuzi wetu wa kusema no, ndo tutaweza kila siku kufanya nini? Kufikia yale malengo. Na haya matatizo ya madawa kulevya pia yametuletea mental health, ugonjwa wa kiakili. Tumeona, tumeangalia kwenye social media, tunaona hali kubwa sana ama percentage kubwa sana wale ambao wanatumia mogoka, miraa, sasa hiyo wamefikia katika ile hali hawajielewi. Mtu hajaoga, hajakula, yuatembea bila nguo. Kwa sababu ya nini? Amepoteza ule mwelekeo na ile drug imemvama mpaka sasa amepita kwenye ule ugonjwa wa kiakili. Na hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tuko nao katika zile movement ambayo tumefanya za kuweza kuhamasisha governor kuweza kupiga marufuku mogoka. Zile tathmini ambazo zilikuwa zinaonesha pale ni tathmini ambazo ziko hai, ni tathmini ambazo zipo na zimeonesha kuwa kunao uhusiano mkubwa wa utumizi wa madawa kulevya na mental health. Kwa hivyo vijana, muhimu sana tuelewe zile athari ambazo zinatufikia na zinampata kijana yoyote kama wewe ambaye anafikia katika utumizi wa madawa kulevya. Kitu muhimu sana, tusimtenge, tusimweke mbali, tumkaribishe aje kwenye kikao pia, kwa sababu yale mawili matatu ambayo yanapeanwa hapa yanaweza kumfanya yeye pia arudi nyuma, akarudi akamsikiza mzazi wake, akarudi akamsikiza yule guardian wake ambaye anakaa naye, anaweza kupata mafunzo ambayo yanaweza kumfanya yeye arudi katika ile hali ya kawaida. Tukiweza kufikia katika masala ya aftercare, yule kijana sasa tumemfikia, tumemwingiza katika program, yule kijana tumempatia njia mbadala kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Tunapata changamoto kubwa sana katika jamii, kukubalika kwa wale watu ambao wanatumia madawa kulevya. Na sisi kama vijana na wazee ambao tuko hapa, ambao tuko katika jamii, lazima mwanzo tuelewe hawa watu wamepitia takriban miaka 15 ama 20 ya utumizi. Hawana ile support system nyumbani nzuri. Walikuwa wakiishi mangweni, walikuwa wakiishi kwenye hotspot, walikuwa wakiishi mitaani, maskani. Hiyo ndo maisha yao. Wanaishi katika jamii moja ama nyingine, ama mtaa mmoja ama mwingine, kulingana na ile changamoto ambayo imempatia. So kurudi katika ile hali yake ya kawaida inahitaji support system nzuri, inahitaji familia, inahitaji community, inahitaji society yote iweze kufanya nini? Iweze kumwangalia kwa njia nzuri, ili yeye mwenyewe pia afeel kuwa ile step ambayo umechukua katika changamoto ya kujinasua, jamii pia imeona. Hatutaki kusema tuwatendekeze ama tuwapatie service ama priority ya juu, la, kama yule wa kawaida. Kwa sababu kitu kimoja ambacho kimenipatia changamoto katika maisha, katika wale ambao wamerudi katika hali yao ya kawaida, Kuna siku ilikuwa tuko naye katika gari anapeleka na mimi nimekaa upande huu. Mtu akaja akatupita mbele akasimamisha, akashuka akasema, Taibu, wewe una wazimu, unampatia huyu kijana gari, wewe wajua maisha yake yalikuwa vipi huyu? Yule kijana alisikia vibaya akataka kupigana pale, lakini kwa sababu ya yale mafunzo, ile system ambayo ametumia, akawa ni mtu wa subra. Aliposhuka akapatiana ufunguo akasema, mimi bana, tosha, mimi siwezi kuja tena hapa, kwa sababu ya ile kauli, ile kilma ambayo amepawa pale, kwa sababu yule yuwajua ile hali yake alivyokuwa, ni mtu mbaya, ni jambazi, ni mwizi, lakini sasa amebadilika, kama hatumpatii. Na huyu alikuwa ni driver ambaye amenishinda mimi kwa miaka ya kupeleka gari. Amepeleka gari mpaka Sudan, amepeleka gari mpaka Kampala, amepeleka gari mpaka Somalia, lakini hawezi kuthaminika pale katika ile jamii. Kwa hivyo hii ndio ile aftercare, zile changamoto ambazo tunazipata. So yule kijana ikiwa hawezi kupawa space katika jamii yetu, atapawa space wapi? Ile experience ambayo ako nao na more than 20 years ya driving, nani atamwamini kumpa gari? Alikuwa akienda pale, magari zatolewa zapelekwa Tanzania, Uganda, zapelekwa zile units. Atasimama pale watu 10 20 watapawa gari, lakini yeye hapawi gari. Akiuliza mbona njoo kesho, anaenda pale kama wiki mbili, kila akienda hapawi gari. Mmoja ndo akamwambia, ah, wewe bana, siwajua ulikuwa junkie bana, huyu bosi hawezi kupatia kazi hapo. Akarudi tena ofisini na makaratasi yake yako sawa, kila kitu chake kiko sawa. Hii inasikitisha sana. Ukiangalia katika familia zetu, mtu amejinasua, amerudi katika ile hali yake ya kawaida, kurudi pale nyumbani kukaa, anaambiwa wewe utakaa pale servants quarter. Mtu anasema yule mfanyikazi kwetu anathaminiwa kuliko mimi. Anaruhusiwa kuingia jikoni, apakue, afanye kila kitu, lakini mimi nitaletewa chakula changu kule kwa servants quarter. Yasikitisha sana kufikia zile changamoto ambazo tunafikia. Mtu anakuja anasema, Taib, nataka kumuingiza ndugu yangu kwenye program ya rehabilitation. Nitajadiliana naye, kuzungumza naye changamoto gani ambazo tunafanya, kwambia sisi next week tuna harusi Taib. Ah, una harusi eh? Na huyu hatutaki awe nyumbani. Unajua ile fikra ya wewe kumleta mtu ajinasue arudi katika ile hali yake ya kawaida, wewe waondoe ule mzigo nyumbani, wataka kumwachia Taib pale na Ismail na Walid. Hii ndo hali ambayo sisi Waislamu tumfikia. Unapigia mtu unamwambia kijana wako yuko hali mbaya, yuko Coast General, yataka apate usaidizi wa damu ama kitu fulani ambacho ni muhimu apate. Yukwambia huyo ni nani? Huyo ni Taib. Ni mtoto wa nani? Mtoto wa Abdurrahman. Kwa hivyo huyo akifariki ndo niambie. So unajiuliza wewe haumjui mtu kama anavyomjua mzazi wake ama jamii yake. Lakini inafika time mtu anakwambia kweli changamoto, ameiba, amefanya nini, amepiga, lakini ikiwa mtu amfika katika ile hali ya ugonjwa, ile hali ya kurudi nyuma, kwa nini tusikubali? Kwa nini tusiwalete karibu? Kwa hivyo mtu yuona kuwa ile changamoto ya harusi zile siku mbili tatu, huyu mtu akiwa ni mtumizi wa madawa kulevya pale, labda ataiba, ataonesha ile sura, ile picture, ile familia labda ina hadhi kubwa. Sasa tufanye nini? Tuwawache hawa watu waweze kufanya nini? Waweze kuona familia yetu iko sawa. Lakini hilo si suluhisho. Suluhisho ni yule kijana ambaye amesema mimi sasa nataka kurudi nyuma na kujitakasa na kujinasua. Tumpatie ile environment nzuri, tumpatie zile changamoto zake ambazo anaziona kila leo, ambazo anazifikia, vipi anaweza kujinasua kwenye zile changamoto. Hapo ndo tunaweza kufikia leo, na tuwezi kufikia Walid, Ismail ikiwa environment yetu iko mbaya. Imemchukua muda mrefu Bwana Ismail kukubalika nyumbani mwanzo kwao, wache ile jamii wala ile society. Kwa hivyo vijana, ni muhimu sana kutambua sahihi kuwa tatizo la madawa kulevya lipo Na jamii yetu ile stigma na discrimination pia tuko nao mpaka sasa. Kwa hivyo wewe kama kijana una hali, una hadhi, una uwezo, una fikra ya kuweza kutambua uko katika hali ngumu sasa, na jamii inataka pia ielewe ile hadhi ambayo tunaipeana kwa yule mtumizi wa madawa kulevya ni mahali ambapo yule kijana afaa afanye nini, athaminike, aeleweke na akubalike katika jamii na kila kitu. Nashukuru sana katika Ino Motivation kuna watu sports, kuna watu wanafanya different sports, na hizo ndo vitu ambavyo tumpeana changamoto. Ukiweza kujinasua na kama kwenye prevention pale hatujafikia katika kutumia, ukiingia kwenye michezo unajiweka mbali, kuweza kukaa mbali na madawa kulevya. Kwa hivyo chama, nafikiri tufikia hapa, nataka pia tu engage, tupate maswali kutoka kwa wazee, vijana, ili tuweze kupata fikra tofauti. Labda kuna kitu labda ungependa kuelewa, kuna kitu ambao unapenda kuongeza pia, ama kuna mahali ambapo labda unataka kufafanuliwa zaidi, tuweze kupata maswali ili tuweze kuboresha hii session yetu. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu kwanza umesema kuna pia pressure ya maskani. Sasa kuna nasaha moja nataka utoe kuwa kuna mtu ana rafiki yake na yeye hatumii, lakini rafiki yake yuatumia na ni sahibi yake mkubwa sana na hawezi kumwepuka, na akakwambia bwana, mimi situmii, lakini ni sahibi yangu, kokote ninapokwenda nenda naye, mimi namnasihi lakini hawachi, lakini 24/7 wako pamoja, hawaachani kabisa. Sasa rafiki kama huyu ambaye ashajaribu kumnasihi rafiki yake asitumie bangi na bado rafiki yake yuatumia, kila mnasihi lakini hawaachani, ijapokuwa yeye hatumii lakini rafiki yake yuatumia, miaka nenda miaka rudi, kila mnasihi hawaachi, lakini habanduki pale. Je, unatoa ushauri gani kuhusu huyu rafiki?
Shukran sana Bwana Omi. Katika ile kuweza kuingiliana katika ule friendship, ile relationship na ile bonding ya urafiki, huwa kuna ile attachment kubwa sana ambaye mtu anaipata. Ni yule kama ni willpower yake na huyu ni willpower wake. Katika mazoezi labda wanaenda pamoja, lakini kitu ambayo inatofautika ni ule utumizi. So muhimu sana kama wewe unajitambua, mimi situmii na huyu mwenzangu yatumia, itabidi ukae chini ufafanue ile relationship na yule mwenzako. Mwanzo umpatie benefit of doubt ya kuweza kupata mahali apate ushauri, apate treatment, apate rehabilitation. Hapo takuwa umemsaidia pakubwa sana. Lakini kusema mimi ni rafiki yangu Taib, lakini anaofanya mimi siko naye, hapo si pazuri, kwa sababu ile attachment ya kutumia utaweza kaa mwaka, miezi, siku, lakini kuna time inaweza kukushinda ile relationship kwa sababu ya ule utumizi wa yule mwenzako. Vipi Bwana Omi, labda amebeba ile bangi na muko mazoezi, labda amebeba ile bangi muko kwenye mode of transport, labda mmetumia tuktuk, mmetumia matatu ama gari, mkishikwa pale ndani, wale maafisa wa polisi hawatauliza wewe watumia ama wewe utumii, nyote mtaenda ndani. Na ishatupata sisi katika umri wetu mdogo, Coach Omi, vile tunavyoambiwa na wazazi wetu, la si lazima ati usitembee na Omi, no, jaribu kumuhusia aweze kufanya nini, kurudi nyuma na kuwa mko pamoja, kwa sababu atakosa zile mada muhimu sana. Labda mazoezi atakuwa na wewe, lakini upande wa swala atakuwa. Skuli atakuwa na wewe, labda anasoma, labda atakimbia, ama yuko shule nyingine, haendi shule na yuakwambia wewe unaona hii maisha yake, haujampenda kama rafiki. Lazima ukiwa unampenda kama rafiki uweke misimamo ya urafiki pale ambapo inatakikana.
Na ukiona mahali inshindikana, hakulazimishwa kuwa na rafiki ambaye yeye itakuwa mambo yake hayako sawa. So ndo pale nilipozungumzia ile willpower, ile attitude, ile willingness yako wewe. Wachagua nani kwa rafiki yako? Nafikiri hayo ndo maswali wa nyumbani twafaa tuulize. Rafiki yako ni nani? Kwa nini ni rafiki yako? Kwa sababu nacheza naye mpira, niko naye boxing, niko naye shule, nafanya study naye, lakini ikifika time hii yeye wavuta bangi, wewe uvuti, itakuwa ngumu sana. Nafikiri hiyo pia Ismail ameweza kuizungumzia katika mada yake. Unatumia ushajinasua ama hujawahi kutumia, unakaa mahali watu wavuta bangi, alafu wasema mi niko vizuri, mi siwezi kuvuta ama mi siwezi kurudilia, mi nishawacha. Haiwezekani, kwa sababu ile psychological part ya wewe kutumia bado inafanya nini? Inafanya healing. Ndio vile ustadha amepiga mfano hapa, kwa sababu yule kijana ambaye ametumia ile madawa kulevya, ile bangi, hajajua ile impact yake. So ile respond anaotoa mtu anaona ni ya kuchekesha, lakini ni hali halisi ambayo iko pale. Baadaye yule ambaye yuko naye pia anaweza kufikia katika ile ile. So kuna athari nyingi sana. Unaweza kusema tu mimi niko naye nisimbagui, ni sawa, lakini haujampenda kama rafiki kumpatia njia mbadala yeye kuacha ile. Na hakuna kitu asema haiwezekani, mimi nishamjaribu huyu namjaribu, hawezi. Mwisho atashikwa, mwisho atapigwa, mwisho atauliwa. Wewe utakuwa uko pale una majonzi peke yako, kwa sababu haukuweza kufikia lile lengo la kufanya complete referral, ya kufanya complete huyu mtu aingie kwenye treatment center, ama kuangalia njia mbadala yeye kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Kwa hivyo lazima udefine rafiki ni nani na vigezo gani wewe wamweka huyu mtu kama rafiki yako. Ikifika hapo itakuwa yuatumia, baadaye labda atauza, ata traffic na wewe uko hapo, na zile pesa anaopata itakuwa unatumia naye katika kuenda kutembea, kufanya nini, ile surplus ambayo anapata itakuwa inakusaidia wewe. Mwisho unaweza kumshikia pia wewe ule mzigo wako. Mimi sivuti wala siuzi, lakini nambebea, itakuwa faida gani? So lazima udefine vizuri. Shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wauliza swala.
Swali. Katika swala ambalo nimelifikiria na nilikaliona lina umuhimu ligusiwe ni kuwa watoto wengi hawajajua kuwa uvutaji wa sigara una athari kubwa, ijapokuwa inaitwa illegal drug users. Legal, yes, sorry. Na hata kwenye pakiti za sigara it has been indicated kuwa sigara ina madhara ya cancer lungs, especially inaumiza lungs. Na pili kuwa vile vile ina uambukizaji mkubwa wa ugonjwa wa TB. Na kwa watoto kama nyinyi, nasema tena na nakariri tena kuwa hii sigara ninapoivuta mimi nikampa mwenzangu, pengine tayari amekuwa affected na ile TB au ile injection ameingia tayari kufikia upande wa heroin na ikamuaffect upande wa HIV. Ni umri gani mtoto sisi ambapo sisi tunataka kuhamasisha watoto katika career zenu za kusoma, katika dream zenu to become true, katika dream zenu za tunahitajia maprofesa, tunahitajia madaktari, tunahitajia wengi. Ni umri gani ambao unaweza kuaffect wasifike hata pale? Ndio pale ukagusia Coast General, kuna watu kiasi cha kwamba mzee asema na aflie mbali huyo. Sasa nauliza, je, ni katika umri gani mtoto tumesema anaanza kuanzia 15 up to 25, ni umri mdogo sana wa yule mtoto. Sasa sijui utaweza kusema yule mtoto ana maisha wa umri gani ambao tayari yuko tayari kwenda kaburini? Maanake ni sumu, ni sumu.
Shukran sana kuweza kutathmini katika ile mada ya sigara ambao ni mada kubwa sana. Nimemwambia chairman kabla ya kuzungumza na pia alivyokuwa nazungumza mada ya madawa kulevya ama hiki kipao ambao nimekipatia cha sumu tamu Ni kuangazia vile ustadha alivyosema zile changamoto ambazo zinapatikana katika utumizi wa madawa kulevya. Lakini nimeafikiana na bwana chairman, tumesema lazima tufanye semina hii, ni kufanya awareness kidogo, kwa sababu tukianza kuzungumzia ile sigara ambao ina 4000 carcinogens pale ndani, ukiivuta mara moja, ile second person smoking inamwathiri vipi, yeye inamfanya vipi, na ule umri ambao tunasema ule ni mdogo, tunasema from pale 5 years to 15 years, ile hali ya hatari kubwa sana, lazima tuangalie katika umri mdogo. Lakini tumeafikiana na sisi tuko tayari bwana chama kuweka semina wa vijana hata kama ni siku mbili, kuweza kuileta imada kuanzia zile soft drugs ambao ndio hiyo sigara, caffeine iko ndani ya hiyo sigara, mogoka ambayo iko pale, tuzichambue moja baada moja. Mada yangu ni ndefu sana, lakini nimeizungumzia tu kwa upao mkubwa, na pia kumotivate vijana leo kuwa na kweli umesema pazuri sana, hii sigara pia ni chanzo cha zile drugs zingine, kwa sababu ukianza hii unafikia pale, na umesema zile effect ambazo ziko sawa kabisa mzee wangu, ambao pia tunahamasisha vijana waweze kuweza ku say no at this age, kwa sababu wakiweza kukaa mbali bila kutumia itakuwa ni bora kwao. La pili ambapo natoa pia shukrani sana kwa swali lako ni kuwa lazima tufanye semina kuweza kuchambua haya madawa kulevya. Umeona bwana chairman wameweza kuzitaja zile drugs. Sina tashwishi kuwa wanazijua zile drugs kwa majina yao ambao yanatumika pale mitaani, lakini sasa kuifafanua zaidi, ile sigara iko na nini ndani, ina athari gani? Tuje katika miraa, inabeba content gani, inatuathiri vipi sisi kimwili, ile sexual libido yetu inaathirika vipi? Unapata watu wanakula miraa kuanzia saa 8 mpaka saa 12, saa 2 wakifika wamejimwagia, ameenda nyumbani hawezi kufanya ngono na mke wake. Zile ni athari ya ile dawa ambayo iko. So tuweze kuzichambua kama ni siku mbili bwana chairman, ili watoto wawe na ile time waweze kuengage, waziandike zile effect, waangalie zile challenges ambazo ziko pale. Kufundisha ndo ile interaction na vijana. Nafikiri sasa hii shule zitakuwa zimefunguliwa, tutaangalia time ambao iko ambao itakuwa ni mzuri bwana chairman na kamati yako, tuweze kuangazia sasa kwa undani, na pia hiyo itakuwa ni combination ya wazazi pia. Kwa muda mrefu sisi tunafundishana labda vijana peke yake, lakini tukipata swali kama vile mzee amesema, wazee ambao wanakuwa pale nao wakubaliane na sisi kuwa zile changamoto za Coast General, mfano ambao mnaotea ni mfano hai, ni mfano ambao uko kwetu majumbani, tunaweza ku overcome vipi? Kwa hivyo tukiweza kupata interaction ya watu wazima na vijana pia inatufanya sisi tufunguke zaidi, na vijana waone kuwa kuna mwelekeo kutoka kwa wazee, na wazee waone pia vijana wanashikilia mwelekeo wa wale wazee ambao wanapeana. Shukran.
Kwanza niwashukuru kwa Monthly Motivation Class kutuletea mambo ya drugs, mambo muhimu sana kwa vijana kama sisi kuyajua. So kwa mfano, Allah situjalie mimi na wenzangu, mimi natumia drugs yoyote, seme bangi, mugoka, miraa yoyote, na nataka kuacha, na kila nikijaribu kuacha nikiwa peke yangu najiona siko sana, nataka kurejea tena. So ni siri kubwa, ni siri gani ambayo itanifanya niwache kabisa? Sababu kuacha vitu kama hivi huwa inakuwa ni ngumu sana. Alafu na swali lingine kwa vijana wa sasa, kila unayemuona bangi kwake imekuwa ni kawaida. Tuna vijana wengi ambao tutawaona sasa hivi. Kwa hiyo tulaumu jamii, tulaumu kitu gani mpaka tuone ino vijana kutumia hizi vitu? Kwa imekuwa ni kawaida tu kutumia hizi stimu kwa vijana. Kwa hiyo tunashauri vipi? Shukran.
Shukran. Halo. Shukran sana kwa swali lako, na pia umeleta mtazamo mzuri sana kuweza kujadiliana nao. Mwanzo katika hali ya kuweza kujinasua ama kuingilia kwenye madawa kulevya, kila mtu anaweza ingilia kwenye madawa kulevya, si tajiri, si maskini, si mtu ambaye haja msikitini ama haji msikitini.
Kila mmoja wetu anaweza kuvama katika madawa. Umesema vizuri sana, hilo ni muhimu sana kwa vijana wetu na wazee kutoka hapa, kuwa mtoto wako yuko pale nyumbani anaenda college ama yuko university ama yuko shule. Huwa napenda kupeana tathmini moja kubwa sana nikiwauliza vijana, kuna shule yoyote ambao haina drugs? Kunao shule ambao haina drug? Kuna shule moja tu ama institution moja ama college moja ama university moja ambao haina drugs. Ni gani hiyo? Zote zina madrasa. So hakuna shule ambao haina madawa kulevya. Shule ambao haina madawa kulevya ama institution haina madawa ama haina changamoto ya madrug ni shule ama institution ama college ambao haina wanafunzi na haina walimu na haina kamati. Iwe tu ni jengo tu, utakuwa hakuna drugs. So umesema vizuri sana, mtu yoyote anaweza fikiwa katika utumizi wa madawa kulevya. Muhimu ni nini ikiwa mtu amefikiwa? Ukikaa peke yako unafanya nini? Unafikiria, unapata changamoto. Kwa hivyo lazima upate mshauri na saha, upate mtu ambaye anaelewa ile hisia wewe unaoifikiria, unaohisi, unavoamka, unavolala, unachelewa kulala, unapata zile withdrawal. Atakusaidia vipi wewe uzifahamu? Wewe peke yako hauwezi, unahitaji mtu mwingine pia akusaidie kuzungumza na wewe. Kwa hivyo inawezekana ikiwa wewe utaweza kujieleza. Ni kama vile uende hospitali. Ukiingia hospitali wewe ukikaa tu pale, yule daktari atakwambia wewe una malaria, anaenda katumia hizi dawa. Kama mpaka ujieleze, si ndio? Useme mimi nahisi hivi, nahisi kichwa, tumbo, naharisha, ndo nafanya nini? Unapewa prescription. So the same way lazima upate mshauri aweze kukaa na wewe, azungumze na wewe, na inawezekana. Ndo pale ukiweza kuitambua kwa mapema inakuwa ni rahisi zaidi uweze kurudi katika ile hali yako ya kawaida. Na swali la pili umesema ya ile lifestyle, ile culture, ile acceptance ambayo iko tumeona imekuwa sawa, ile tunasema drug culture within our society. Mtu anaona yuko sawa, mtu anatumwa babake, baba na kijana anamwambia, ukipitia hapo Mwembe pitia kwa huyo Meru hapo chukulie mira yangu. Mzee yomtuma kijana, kijana akiwa yuko mzee yuko town, yoambiwa na kijana, ba uko hapo Mwembe, basi pitia hapo nichukulie mira yangu uje nao. Imekuwa ni kitu adi yani. Anambia, mzee uko wapi? Uko juu, hebu nirushie rizla hapo juu. Yule mzee yamrushia kijana wake. We vipi, kanchukulie Big G na Orbit pale. Ashika na energy moja, yamchukulia yamletea. Imekuwa ni sawa, ni culture yetu sasa, tumeikubali. Kuna mzazi mmoja tulijaribu kumsaidia mtoto wake katika utumizi wa heroin. Amekuja pale kwenye ile family therapy ambayo tunazungumza, amesema Taib, mimi kijana wangu nataka awache hii mambo ya unga. Tuambie inshallah tujaribu, lakini aendelee kutumia mogoka wake na miraa kama kawaida. Ilikuwa tukikaa naye vizuri, wala miraa yake hata haendi mahali. Sasa angalia, amekubali kuwa hii kitu iko sawa, lakini hiki hakiko sawa. Hapo ndo ile changamoto ambayo haitaja. Kwa hivyo tumeikubali sisi kama culture yetu, tumeona kuwa bangi iko sawa, madamu yafanya mazoezi uko sawa. Ndo vile kocha aliuliza, ukikubali kuwa rafiki yake, hatusemi usiwe rafiki yake, kuwa rafiki yake ile ufanyeni umuwin, lakini wewe ukikubali wamuonesha kuwa waweza fanya, everything is okay, waweza vuta kisha ukaja mazoezi ukaendelea kama kawaida. Ni kama sasa hapa mtu aje motivation alafu atoke avute, chama na atasikia vipi? Ustadh atasikia vipi? Takuwa hatujafikia lile lengo. Ndio ile katika ile recovery ambayo tunazungumzia hapa, kina Ismail kukaa mpaka sasa kina Walid, ile every day wana fight, just for today I will stay clean. Ile siku moja ikipita yeye hajatumia kitu, yasema alhamdulillah, na wacha niangalie siku ya pili. Hapo ndo utafikia ile changamoto. Lakini culture yetu, ile background zetu, ile upbringing yetu tumeikubali, tumeiendekeza, tumeona hii bangi iko sawa, huyu mtu yuko sawa, wewe tumia hii lakini usifike kwenye unga. Mtu yuambiwa hivyo jirani yake, wewe ulikuwa unatumia miraa uko sawa, lakini umeingilia maduni, angalia wajilalia lalia tu hapo.
Labda yule mtu alikuwa akitumia miraa, yuwasimamia familia, yuwaleta chakula, lakini alivyoingilia hivi ikawa yuko chini. Sasa yuataka arudi kwenye ile hali yake ya kuweza kusimamia, lakini huwezi kumwambia rudi katika ile responsibility yako, ukae kama mwanamume ama mwanamke ambao unasimama ama unachunga nyumba yako bila kutumia. Hatuwezi kumwambia hivyo. Na wengine wanakulia katika culture ya drug kwa sababu ameinukia, ameona ndugu yake, babake, sistake yuatumia, na yeye amefanya nini? Amegraduate pale pale. Hiyo ndo shida ambayo tuko nao sasa kubwa sana, drug culture within our society. Acceptance ile drug imekuwa ni kitu adi, yani imekuwa ni kitu kama kawaida yani. Ikiwa hautumii ndo mtu atakuona una changamoto.
Shukran boss kwa mada nzito, mada ambayo kwamba yatakikana izungumzwe kila siku. Wakati umefika wa swala. Mimi kitu nataka kujaribu kuhusia kulingana na mada aliyoizungumza bosi wangu hapa na swali lilouliza Omi, ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulioizungumza kwamba mfano wa rafiki mzuri na mfano wa rafiki, si tulizungumza ile mada tulizungumza, sio? Tukasema rafiki mzuri ni kama mfano wa muuzaji miski, si ndio? Muuzaji marashi, ima utanunua ama utafanya nini? Utapakwa pako, utaondoka na harufu mzuri. Lakini rafiki mbaya ni mfano wa mchomaji vyuma, si tulizungumza, tukumbuka, sio? Ima akuchomee nguo yako, akutobole tundu, ama afanye nini? Ama ondoke na harufu ya moshi. Sawa. So tukimwona ndugu yetu atumie madawa, tumemkanya, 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 asikii, tutamrifaa kwa mwalimu, tutamrifaa kwa Babu Ali, alafu sisi tutaangalia shughuli nyingine. Shukran wa jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama natoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Taib leo kutupa ufafanuzi wa mambo ya drugs ambayo ni life and death, ni kufa au uishi. Vijana, kuweni na mimi tafadhalini. Ama kujua hizi drugs zile athari zake, zi content zile, kujua zina harmful ile content gani ndani. Dr. Taib, mimi siwezi kusongea kwako, lakini experience, kwa vile nafanya counseling, ni kitu ambacho vijana yote yaliyozungumzwa, kesi ya Ismail is a miracle kutokea kesi kama yake. Nafikiri atakubaliana na mimi Dr. Taib. Kuja kumpata mtu aka bounce back akawa kama Ismaili, hino ni one in a trillion. Kwa hivyo vijana, pengine katika counseling zangu ambazo mimi nafanya, nilipigiwa simu na mama mmoja, alipawa namba yangu, akaambiwa jaribu kijana wako umpate Babu Ali, pengine atazungumza naye huyu kijana. Mimi nikatoka, mama mtu mzima, nikenda mpaka nyumbani kwake bondeni pale, nikazungumza na yule mama. Mama ni yuko peke yake nyumbani, ana kijana wake Arabuni Saudia, anamletea kila siku kwa hisabu ambayo uko nayo, kila siku anampa shilingi 500. Ana kijana pale nyumbani, huyu kijana akawa ameshaathirika na mambo ya drugs. Asema hizi pesa ambazo mimi napata, shoti nimnunulie huyu shilingi 250 usubuhi, nimnunulie unga, halafu jioni nimpe nyingine 500. Mimi nashinda hata chakula sina. Watoa ushauri gani juu ya huyu kijana? Kijana nikamuuliza mimi, wewe nini msimamo wako wewe katika jambo kama hili ambapo nyumba ni kiza, hakujulikani kufanywa kitu gani? Anaambia Mimi Babu Ali niko tayari kuwata hino hata sasa ukinambia, lakini sasa namna ya kuwata kutoka pale ni chances 0.5% pengine ndio atoke aje awe mtu kama Ismaili. Kwa hivyo ujumbe wangu mimi kwa vijana, ukiingia kutoka hutoki tena, na ukitoka umekuwa zombi wewe, hutambui usiku, hutambui mchana, utakuwa sasa ni jukumu ili mzazi sasa ataraji wewe utakuja kuwa daktari, wewe utakuja kuwa pilot, ndio umtizame yeye, watizame wazazi wako. Imekuwa vice versa sasa. Sasa ni mzazi a sacrifice huko atokako, amekuwa retired, sasa akutizama wewe mtoto. Kwa hivyo vijana, haya yote tumepata faida kubwa sana kwa Dr. Taib leo hapa, na hizo session nyingine pia ambazo tutakuwa tutazungumza tutazipanga vipi, lakini kwa slogan yetu we are saying no to drugs, iwe ni sigara, iwe ni mraibu wa aina yoyote. Mshairi mmoja asema, kubali mwenye kuvuta umo mashakani, haitimu miezi sita si mzima akilini, ugonjwa wa kutafuta si ujinga kitu gani auliza. Na mwenye kula miraa yumo hatarini, ukimuona kanuna kayavumbata shavuni, lau yangekuwa tamu angeyameza tumboni. Kwa hivyo haya yangu mimi, Allahu Akbar. Kwa hivyo vijana tutawaleta tena. Sheikh Taib, mimi naomba uje tena hapa, hino topic iko very crucial. Jamii yetu, let us ile benefit of doubt, inshallah vijana hawa wawe hawajagusa hivyo vitu, basi these are the kids we ought to save them. Kwa hivyo sacrifice your time, tuje tuangalie hawa vijana tutawahami katika ndia gani. Kwa hivyo vijana, here we are saying no to drugs. Basi atosha kwa leo hiyo, atosha kwa bismillah.
Inshallah taala, Allah kujaze kheri ndugu yetu Taib. Wala mwisho kabisa hapa tumetajiwa semina ya vijana na wazazi kupitia klasi ya motivational class. Semina hii tungeomba tuweze kuiarrange kwa makini sana, iwe itafanyika wakati wa shule zikiwa zimefungwa, katika wakati wa mwezi wa 8, wiki ya kwanza, wiki ya pili shule ikiwa zimefungwa, tuweze kuiandaa semina hii kwa mapema, kwa mikakati kabambe itakayokuwa imepangwa, na tutafanya juu chini kamati yetu ya Mandhry Motivational Class kupitia Chairman Babu Ali katika mwezi wa 6 au mwezi wa 7 tukutembelee kwa ofisi yako ili tuje tupange namna gani tutai perform semina kama hii. Inshallah tutakuja kwa ofisi rasmi ili tuweze kuipanga iwe ni very official kwa maandalizi yale ambao tutakuwa tumeyapanga inshallah. Alafu kuna program ambao program hii itaongozwa na Dr. Mujahid, Profesa Mujahid. Program yenyewe ni program ya questionnaire, tunasema ya masuala. Tunataka kujua changamoto zile vijana wanazopitia. Wiki itakayokuja Ijumaa tutapeana karatasi ambayo itakuwa na logo yetu ya Mandhry Motivational Class, alafu chini utatuelezea changamoto zako 1, 2 au changamoto 3 zile sugu unazozipitia. Utaandika na jina lako pale, lakini tutaficha, hatutakutaja wala hatutakutangaza, isipokuwa tukihitaji tutakaa na wewe chini ili tupate kukujadili, kujua changamoto hizi ziko vipi na ziko vipi, ili yale masuala ambao zile changamoto zinazopitia vijana Zitakuja kuelezwa kama changamoto 10 katika zile ambazo ni changamoto sugu 10 mpaka 15 itakuwa ni kama masuala. Dr. Mujahid atakuja kuyajibu masala kama haya katika klasi yetu kama hii insha Allah taala. Wiki itakayokuja tutapeana hizo karatasi insha Allah. Maalim Mohsin, naona uko mbali, lakini utaniruhusu insha Allah kwa idhini yako mimi niendelee kuomba dua insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna Allahumma min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.